Sita. Awali Yanga waliweka namba 6 kwenye pin kwenye ukurasa wao kabla hata ya Fredi Ngoma kutambulishwa.
Sahihi.
Watu wakahisi yeye ndo atapewa, lakini kwenye kugawa zile namba za jezi akapewa namba 8.
Akapewa
Taarifa za kikachero zilizokuja ni kwamba kuna mtu alisema hiyo sita kuna mtu atakuja kuivaa maana yake. Kwa hiyo Fredi akapewa namba 8.
Namba 8.
Yeye anacheza namba 6 by the way. Watu wakabaki na maswali. Hiyo ni mkanganyiko wa kwanza. Lakini pia sita ikawa ina trendi kwa kila timu. Kwa Simba inaelezwa Faisal Salum.
Yes.
Kuna mazungumzo baina ya Simba, inaelezwa Faisal Salum, kuna mazungumzo baina ya Yanga, lakini inaelezwa Faisal Salum ni ngumu sana Azam Kumwachia, lakini wanasema kwenye pesa ni vitu vichache vinavyoshindikana kwenye pesa.
Kumwachia. Sahihi.
Maswali mengi yalikuja, kauli ya Ally Kamwe ya kwamba kuna mtu anafanya naye mazoezi lakini hawatokuwa naye, atakuwa ni wa kwetu, bado inaleta mkanganyiko, lakini taarifa zinaeleza mabos kwa upande wa Yanga pamoja na Simba, kwa maana ya upande wa Simba Mohamed Dewji alisema kuna usajili anataka ufanye huu ambao upo nje ya budget kama ilivyokuwa kwa Gharib Said Mohamed kwa maana GSM ambao upo nje na ile budget ya shilingi ilikuwa bilioni 15 ya usajili.
Bilioni 15, Yeah.
Hiyo ipo nje, maana yake hiyo ni ya kwake. Taarifa zipo hivyo kuhusiana na Faisal Salum, lakini leo pia atakuwa na mchezo wa kirafiki. Taarifa zilieleza hatocheza, yeye atakuwa jukwaani. Kumbukwe wakati msimu unaelekea kumalizika alikuwa na majeraha, kwa hiyo ni kama
Hajawa fiti.
hajawa fiti. Lakini jana wakati Azam wanazindua uzi ikaja sintofahamu nyingine. Wachezaji walioonekana kwenye zile picha za kuzindua ama kutambulisha jezi ya Azam hakuna sura ya Faisal Salum, jambo ambalo pia
Nimezoa.
liliwashtua wengi kwamba inawezekanaje mchezaji kama Faisal ambaye kwa sasa ndio trending kubwa kwa hapa Tanzania, amewakechisha mpaka matamasha sasa hivi hayazungumziwi.
Kivutio. Hayazungumziwi, sawa sahihi.
Sita imewakechisha. Hizo ni baadhi ya viashiria, tunasema baadhi ya viashiria ambavyo vina aksi kwamba 50 kwa 50 anaweza akaendelea kusalia Azam Akaondoka.
ama akaondoka.
Sasa kwenye kuondoka Simba wanatajwa, Yanga wanatajwa.
Yanga
Kwa hiyo timu zote tatu, Azam wasalie naye, Simba wamchukue, kwa sababu jana Mohamed Dewji pia Namba 6 akamuweka na yeye.
Aliweka namba 6.
Kwa hiyo ikawa pia imeongezea kwenye vile viashiria. Taarifa zipo namna hiyo kuhusiana na Faisal Salum Abdallah. Watu wakaanza kurejesha zile clip za Faisal wakati anaondoka Yanga, maneno aliyozungumza.
Anaondoka Yanga.
Lakini bado yote hayo yako hapo. Lakini Ally Kamwe bado anaendelea kusisitiza huyu mchezaji ni surprise, na wao walidhani kama usajili wa Yanga tayari, lakini wakapigiwa simu, injinia akapigiwa simu kwamba bana, usajili ndio sawa wa budget tayari, lakini bosi anataka kutoa kama nyongeza.
anafanya naye tizi. Nyongeza.
Yani kama ile tunasema ni bonus. Yani maana yake umeshakamilisha kila kitu, sasa wewe unaamua mchezaji wangu labda wamefanya vizuri, ngoja niwape zawadi.
Bonus, okay. Niwaongezee, sahihi.
Huyu mchezaji anayetajwa anatajwa kama zawadi. By the way, Yanga wanasema mchezaji mzuri ambaye usajili walioufanya wanaamini kwamba huyu ambaye hajatambulishwa pia ni miongoni mwa mchezaji mzuri kwa mujibu wa Ally Kamwe. Kwa hiyo sababu zipo namna hiyo kwa Simba, kwa Yanga, kwa Azam.
Ya, mimi nafikiri kwangu mimi kwa sababu Faisal bado ana mkataba na Azam wa mwaka mmoja. Kwanza nawapa platform Azam, nawapa kipaumbele kwamba wana asilimia kubwa ya kubaki na mchezaji bila kujali kwamba hajaonekana kwenye utambulisho wa jezi, lakini ameonekana kwenye mazoezi ya Azam na bado ana mkataba mwaka mmoja, bado Azam bado wana haki ya kuvimba na Faisal, kwa sababu ukihitaji kumchukua Faisal kumtoa Azam lazima mkubaliane namna ya kuvunja mkataba, na kuvunja mkataba na inufaika wa kwanza ni Azam FC ambao ndio wanamiliki mchezaji. Kwa hiyo mimi kwanza nawapa Azam nafasi kubwa ya kukaa na mchezaji Faisal kwa sababu wanamhitaji kwenye project ya Mwalimu Florent Ibenge. Siamini kama anaweza akamwacha mchezaji kama Faisal. Inawezekana kija kwenye mambo ya kimaslahi na nini inawezekana, lakini kwa project ya Azam ninavyoiona mimi na future ya Azam ambayo mimi naiwazia kwamba nawaza Azam iwe kwenye Timu tatu zenye ushindani Tanzania na timu kwenye timu 10 ama 7 zenye ushindani barani Afrika, na naiona Azam inapaswa kuwa kwenye hizo timu. Sasa inaingiaje? Lazima iwe na wachezaji ambao wanaweza kushindana. Una Kipre Junior umemrudisha, ukiwa na mchezaji kama Faisal ambaye amekupa mafanikio, amekuwa mchezaji mwenye takwimu bora sana toka ajiunge na Azam na toka aanze kucheza ligi kuu ya Tanzania, takwimu bora amezibeba akiwa na Azam za kwake binafsi. Wamerejesha baadhi ya wachezaji wengine wapya ambao ni wazuri. Kwa hiyo ukiwa na Faisal kuna kitu kingine cha ziada naenda kukupatia. Lakini nikija kwa upande wa Young Africans, wanaweza akampata Faisal, lakini
Na hapo taarifa zinaeleza kwamba mazungumzo baina ya mchezaji na Yanga yameshamalizika.
Yameshamalizika.
Kinachosubiriwa ni mazungumzo yanayoendelea baina ya klabu na klabu, kwa maana ya Yanga na Azam.
Yes.
Vivyo hivyo kwa Simba.
Sahi. Kwa Yanga naweza nikasema kwamba kama wanamsajili Faisal, labda wanamsajili kwa sababu ya kufanya vizuri kimataifa. Ila Yanga amechukua mataji matano mfululizo wakiwa hawana Faisal. Yaani amechukua mataji ya ligi kuu Tanzania bara mara 5.
Labda hapo ungesema baada ya Faisal walitwaa wakiwa hawana, lakini kwenye hayo matano pia na yeye alikuwepo, kwa sababu misimu mitano nyuma alikuwepo Faisal kwenye wa kwanza, wa pili, kili kama watatu hivi alikuwepo.
Okay.
Huu ni msimu wake wa tatu akiwa na Azam.
Akiwa na Azam msimu wake wa tatu. Kama ni msimu wake wa tatu, basi Yanga amechukua mataji matatu bila Faisal.
Yeah.
Wamechukua na wamefanya vizuri kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa hawana Faisal. Nafikiri alikuwa ashaondoka kipindi kile Yanga wanacheza na Mamelodi, nafikiri kitu kama hicho. Kwa hiyo kama wanamsajili Faisal labda ni kuongeza nguvu ili kufanya vizuri kimataifa, lakini kama ni ligi ya ndani Yanga wamedominate kwa muda mrefu sana.
Inawezekana wameidominate, lakini tukirudi kwenye kile ambacho kilikuwa kina trendi sana wakati msimu uliopita bado unaendelea, kwamba ndio wametoa ubingwa lakini hawako bora. Sasa wanahitaji kuclear baadhi ya hivyo vitu kwamba ndio tunautoa ubingwa lakini tunahitaji tuutwae tukiwa bora.
Tukiwa bora.
Yeah.
Sasa kuna issue pia ya Aziz Ki ambaye anaonekana yupo Tanzania. Kumbuka Yanga baada ya kuondoka Faisal, mtu ambaye alikuja kureplace nafasi ya Faisal ni Aziz Ki ambaye
Alikuwepo by the way kabla.
alikuwepo by the way, lakini baada ya kuja akatengeneza ufinyu wa Faisal kwanza kwenye kikosi cha Yanga. Kwa maana walikuwa wanapishana kwa tafsiri nyepesi. Baada ya kuondoka Faisal kwenda Azam, Aziz Ki akachukua nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza na akaacha historia kubwa. Aziz Ki hata kabla ya kuondoka kwenda Wydad Casablanca alikuwa mchezaji bora, alikuwa mfungaji bora, ni mmoja mchezaji ambaye alihusika kwenye mabao mengi ya Young Africans kwenye msimu ambao walicheza. Kwa hiyo nafikiri kuna wachezaji wawili ambao wanaweza kawa wapo kwenye ushindani mkubwa. Je, Yanga kuna uwezekano wa kumrudisha Aziz Ki, kuna uwezekano wa kumrudisha Faisal, na mbaya zaidi wote ambao wanahusishwa ni kurudi. Yaani wote wameshafanya vizuri akiwa na Yanga, sasa wanataja kurudi tena nyumbani.
Taka kurudi nyumbani
Lakini kwa upande wa Simba, kama Faisal ataenda Simba, kumbuka kuna mzigo Yanga watauchukua kutoka Azam ambao ni bilioni nafikiri bilioni 1 nafikiri, kama nipo sahihi. Kuna mzigo mrefu ambao Yanga wataupata kutoka Azam kwa sababu makubaliano yaliyopo ni kwamba Azam na Yanga walikubaliana kwenye kipindi cha kumtoa Faisal kwamba mnamchukua Faisal lakini tunawekeana masharti haya na haya kwamba akienda Simba sisi tutapata mzigo kiasi fulani, labda aende nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ama kwenye timu nyingine.
au kwenye timu nyingine.
Simba kuna uwezekano wa kumpata, lakini je, Azam Azam watakubali kumwachia Faisal kwa kitita cha shingapi? Je, Azam watakubali kuingia hasara? Kwa sababu Yanga wanahitaji mzigo mrefu. Sasa kama kwenye mzigo mrefu anaweza akasajiliwa, yes, lakini ukajikuta robo tatu ya mzigo ambao mmepewa ukaenda upande wa pili ambao ni Young Africans. Kwa hiyo situation zote zinawezekana, lakini timu ambayo inaipa ukubwa zaidi ya kubaki na mchezaji ama ya kuwa na mchezaji msimu unaenda kuanza, bado nawapa Azam ambao mpaka sasa bado ndo wanamiliki Faisal Salum Abdallah Feitoto.
Ndicho ambacho kinaendelea kwa Faisal Salum. Bila shaka wewe ambao ulikuwa na maswali unajiuliza, una dukuduku, bado kinaendelea. By the way, dirisha la usajili halijafungwa, kwa hiyo ni swala la kusubiri. Inawezekana kuelekea matamasha akawa surprise kama ambavyo wanasema pande zote mbili. Kwa upande wa Simba, inawezekana Simba walizungumzia sana hilo kwa sababu meneja habari na mawasiliano Ahmed Ali alisema mashabiki wa Simba wasitarajie mchezaji mwingine, lakini sio kila kinachosemwa huwa kinakuwa. Hata Yanga wanaweza wakawa wanasema hivyo kwamba tutatambulisha, kumbe hawatotambulisha. Kwa hiyo Inawezekana lolote.
Hawatotambulisha, sahihi.
Kwa hiyo ni swala la kusubiri na kuona ataendelea kusalia Azam, ataenda Simba, ataenda Yanga ama itakuwaje? Ni swala la kusubiri na kuona, lakini kwa sasa limetrendi sana. Sisi tukomee hapo kwa kile ambacho tumekizungumza kuhusiana na Faisal Salum. Kadri ambavyo taarifa zitakuwa zinatoka mpya kwa maana ya updates, tutazidi kupatia pia kupitia vipindi vyetu mbalimbali vya Sports 24 hapa hapa Tbr24 Media. Tukiacha